Kitabu cha Esther ni cha kipekee kwa sababu mbili. Ni mojawapo ya vitabu viwili tu vya Biblia vilivyopewa jina la mwanamke pamoja na Ruth, na ni mojawapo ya vitabu viwili tu katika Biblia ambao hahitaji jina la Mungu moja kwa moja, pamoja na wimbo wa Selemani. Ni kama hivi, watu wengi walikuwa wamechanganyikiwa na Esther. Ni hadithi nzuri na ya kimapenzi, lakini kwa nini amejumuishwa kwenye Biblia? Kwa nini tunatakiwa kuisoma? Tungeweza kuokota nini kutoka kwake? Kama Esther, Ezekieli na Daniel. Iliandikwa wakati wa uhamisho wa Wayahudi na kuifanya kuwa mojawapo ya vitabu vichache vya Biblia. Ingawa Esther aliandikwa kwa kuchelewa sana kisha hivi vitabu vingine viwili. Vitabu hivi vinaeleza jinsi Wayahudi walivyofanya katika jamii ya mataifa. Kwa hiyo inaweza kutumika kama mwongozo bora kwa jinsi ya kufanya katika mazingira yasiyo ya Kikristo. Usuli wa kihistoria. Muungano na Wamedi na Wajemi walishinda Babiloni. Mfalme wa kwanza wa milki mpya alikuwa Dario Mumedi. Dario Mumedi ambaye alifatwa na Xerxes Mwajemi, kwa jina lingine Ahasuero. Na Daniel alipanda cheo cha waziri mkuu chini ya jina la Babeli Belteshaza. Hadasa alipanda hadi nafasi ya malikia, akapewa jina Esther, jina la kipagani kwa kifupi Ashta, mungu wa kike wa Babeli. Kwa hiyo Daniel na Esther walipandishwa vyeo ambapo wanaweza kusaidia jamii zao husika. Wayahudi hawakulazimika kurudi kwenye nchi ya ahadi na Mungu. Bila shaka kitabu hiki kisingeandikwa kama wangerudi wote. Maelfu walichagua kurudi, huku makumi ya maelfu walichagua kutokufanya hivyo. Kitabu cha Esther ni kitabu cha Agano la Kale na rekodi nyingi za maandishi. Kuna vyanzo vingine vingi. Hiyo inaunga mkono yale tunayosoma katika Esther. Wanakiolojia wakichimba Persepolis, mji mkuu ya milki ya Uajemi, waligundua kibao cha mawe iliyo na jina la Maduka mwaka wa 1930. Mordekai ni jina la waziri mkuu katika kitabu. Hadithi ya kimapenzi ni hadithi ya kimapenzi sana. Esther alikuwa malkia mzuri na kijana ambaye alitawala juu ya ufalme mkubwa. Mwanaume mmoja tu ndiye aliyejua siri yake, na ilikuwa siri ambayo inaweza kumgharimu maisha yake yote. Riwaya za mapenzi zimejaa hadithi kama hizi. Ufuatayo ni muhtasari wa njama hiyo. Xerxes alikuwa mtawala wa ufalme iliyeenea kutoka India hadi Misri upande wa mashariki, lakini kulikuwa na shida kwenye upeo wa macho, yani trouble on the horizon. Hiyo akaitisha mkutano wa siku 180 kufikiria jinsi angeweza kukabiliana na tishio la Wagiriki. Waliposherekea sikukuu ya siku 7 kwenye jumba la kifalme. Mwishoni mwa kikao hicho, walipopata divai nyingi, mfalme alimwita mkewe Vashti ili kuwachezea, kwani alikuwa mchanga na mwenye kuvutia. Esther 1:1. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati huo wa Ahasuero. Akina Ahasuero aliyetawala majimbo 127 kutoka India hadi Kushi. Hata hivyo, Malkia Vashti alikataa kuja, na hivyo simulizi huanza. Mfalme alijikuta katika hali isiyopendeza kwa matokeo ya kukataa kwake Vashti. Unaweza kukisia wake za majenerali watafanya nini ikiwa mfalme hakuweza kushughulika na mkewe? Walikuwa wanaenda kuwa hatarini.
kama asingeweza kudhibiti nyumba yake. Kwa hiyo kitu kilipashwa kufanywa. Esta 1:10-20. Siku ya saba mfalme Ahasuero alipokuwa amechanganyikiwa na divai, akawaamuru wale matowashi saba waliomtumikia, Mehumani, Bizita, Habona, Bigita, Abagita, Zetari na Kakasi, kumuleta Malkia Vashti mbele yake akiwa amevaa taji yake ya kifalme, ili kuonesha uzuri wake kwa watu na wakuu, maana alikuwa mzuri kutazama. Lakini watumishi walipotoa amri ya mfalme, Malkia Vashti alikataa kuja. Ndipo mfalme akakasirika na kuwaka na hasira, kwa kuwa ilikuwa kawaida kwa mfalme kushauriana na wataalamu katika masuala ya sheria na haki. Alizungumza na watu wenye hekima walioelewa nyakati na walikuwa karibu na mfalme. Kasena, Setari, Adimata, Tasisi, Maresi, Masena na Memukani, wakuu saba wa Uajemi na Umidi, ambaye walikuwa na ufikiaji maalumu kwa mfalme na walikuwa wakuu katika ufalme. Kwa mujibu wa sheria, ni nini kifanyike kwa Malkia Vashti? Aliuliza. Hakutii amri ya mfalme Ahasuero ambayo matowashi wamemuletea. Kisha Memukani akajibu, wakiwepo mfalme na wakuu, Malkia Vashti amefanya kosa, si juu ya mfalme peke yake, bali ni juu ya wakuu na watu wote wa majimbo ya mfalme Ahasuero. Kwa maana mwenendo wa malkia utajulikana kwa wanawake wote, na kwa hiyo watawadharau waume zao na kusema, mfalme Ahasuero alimwamuru Malkia Vashti kuletwa mbele yake, yeye hakuja. Siku hii Waajemi na Wamedi na wanawake wa wakuu ambao wamesikia kuhusu mwenendo wa malkia watawajibu wakuu wote wa wafalme kwa njia ile ile. Hakutakuwa na mwisho wa kukosa heshima na mifarakano. Kwa hiyo ikiwa ikipendeza mfalme, na atoe amri ya kifalme na iandikwe katika sheria za Wajemi na Umidi ambazo haziwezi kufutwa, kwamba Vashti hatawahi tena kuingia mbele ya mfalme Ahasuero. Pia mfalme amupe mtu mwingine vyeo vyake vya kifalme. Pia mfalme amupe nafasi zake za kifalme mtu mwingine ambaye ni bora kuliko yeye. Ndipo amri ya mfalme itakapotangazwa katika ufalme wake wote mkubwa. Wanawake wote watawaheshimu waume zao kuanzia mdogo hadi mkubwa. Alimujulisha kuwa hawezi kurudi tena mbele yake. Hata hivyo, mfalme alikuta kitanda chake kikiwa na baridi kidogo na alizidi kuwa mpweke. Kwa hiyo mtu mmoja alipendekeza kwamba jukwaa liwe shindano na mshindi labda kuwa mke wa mfalme. Lilikuwa ni jambo la maana sana. Kabla ya kujiunga na shindano hilo, Esther alipata mwaka mzima wa matibabu ya urembo. Alishinda na kutawazwa kuwa malkia mpya wa mfalme Ahasuero. Esta 2:17-18. Basi mfalme akamupenda sana Esther kuliko wanawake wengine wote na akapata kibali chake. Kwa hiyo akamuvika taji ya kifalme juu ya kichwa chake na kumfanya malkia badala ya Vashti. Akawafanyia karamu kubwa, karamu ya Esther kwa wakuu wake wote na maofisa wake. Alitangaza sikukuu katika majimbo yote na kusambaza zawadi kwa ukarimu wa kifalme. Esther alikuwa wa kabila la Benjamin ambalo ni la ajabu kutokana na historia ngumu ya ukoo huo. Mordekai alikuwa binamu yake. Alipokuwa amemchukua yatima, alimchukua kama binti yake mwenyewe. Esther aliweka uhusiano wao kuwa siri kwa ombi la Mordekai, kwa sababu Wayahudi wa milki hiyo walikuwa hatarini. Licha ya kwamba alikuwa mgeni katika nyumba ya wanawake, haraka akawa mke kipenzi cha mfalme. Pia tuliona na mtu mwingine ambaye aliinuliwa katika muda wa mahakama Tulipokuwa tukiweka mazingira. Alijulikana kama Haman na ndiye mpinzani wa hadithi. Tuna hali ya kuvutia. Malkia wa milki ya Uajemi ni Myahudi ambaye hajakiri kwamba ni Myahudi, na Hamani ni mwanajeshi wa hali ya juu ambaye anawadharau sana Wayahudi wote. Hamani aliposisitiza kwamba kila mtu amwabudu mfalme, ilikuwa torch. Mordekai alipokataa, Hamani alimjulisha mfalme. Alisisitiza Wayahudi wa dola wanapashwa kuangamizwa kabisa. Walikuwa tofauti na siti zao za sheria, mila na dini. Walikuwa watu wasiofaa ambao walihitaji kuachwa. Pia aliipa hazina hiyo thawabu kubwa ikiwa mfalme angekubali kuangamiza Wayahudi. Walipiga kura ili kujua Wayahudi wote wangeuawa kwa siri. Kutoweka kwa Wayahudi kuliamuliwa kwa kura iliyopigwa siku ya 13 ya mwezi. Moja ya sababu kwa nini tarehe 13 imekuwa ikihusishwa na ushirikina ni kwa sababu ya hii. Wayahudi walipojua kitakachowatokea walifunga kuvaa magunia na kujipaka majivu. Mordekai alimtumia Esther ujumbe akimwomba mfalme amhurumie. Alidai kwamba Mungu alikuwa amemuleta kwenye ufalme kwa sababu maalum, akiwa malkia kutokana na mfululizo wa matokeo yasiyo ya kawaida, na hivyo alikuwa katika nafasi ya kuwasaidia watu wake. Kwa hivyo Esther alikabiliwa na vita vya kweli. Anapashwa kufichua kwamba alikuwa Myahudi. Kweli? Hiyo ni swali kwako. Ikiwa angefanya hivyo, maisha yake yangekuwa hatarini pia. Aliamua kwamba ikiwa ataangamia, kuangamia. Kwa hivyo alipashwa kufanya nini? Ombi hilo lijulikane? Swali lingine. Mimi ni Daniel Jables. Subscribe for part 2.